Good news, nilimuona rafiki yako mpendwa JACK CLIFF akiwa Tanzania.
Yes, yupo Tanzania.
It's good news bana.
It is. It is.
Kabisa.
It is. Ni jambo jema na hata Mungu tunamshukuru sana kwa hilo.
Si hata mimi nilivyoona kasema ya Mungu ni mkubwa sana.
Yes.
Ulitarajia kumuona mapema hivi?
Yeah, hata mimi nadhani labda nitegemea nitamuona mwaka jana. Yaani sikujua kama itafika mwaka huu. Kwa hiyo yeah, it's a good news.
Kabisa.
Yes.
Mara ya kwanza kuonana naye ilikuwaje kwa?
Mimi sijakutana naye, huwezi kuamini.
Hata call za
Yaani bado nataka, no, tunazungumza kila siku lakini bado nataka kama vile nataka ni calm down kwanza, alafu tukutane niwe very casual. Yaani sionyeshe sasa kwamba hivyo, kwa sababu unajua sometimes mtu akipitia matatizo alafu ukimuonyesha kabisa kwamba wewe ulikuwa una experience naye, unamrudisha nyuma kwenye hizo thought. Kwa hiyo I'm taking my time.
Okay.
Yeah, no pressure.
Stories zenu mnazungumza kuhusu nini?
Tunazungumza kuhusu maisha na vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi ambavyo
Nini anashangaa ukamwambia, "Wa, hii mpaka hichi kiko hivi."
huwezi kuamini Jack alikuwa anajua vitu vingi sana. Yani sijui alikuwa, yani vitu vingi anavijua. Yani hamna kitu ambacho tunampa saizi story akashtuka yani. Yes.
Nini amekishangaa kuhusiana na maisha, stylish na
Yani Jack huwezi kuamini ukizungumza naye ni kama Jack alikuwa anaongea naye miaka 8 iliyopita. Yani yuko pale pale anaendelea na maisha pale alipokuwa.
Okay. Ana mpango wote wa kurudi kwenye zile issues kunafanya fashion na nini kwa sababu tunamjua
Yes. She's a fashion star. She's an icon. Kwa hiyo yeah, maamuzi. Unajua mtu unaweza kuwa unazungumza naye hivi kawaida ukaona kila kitu kiko sawa, lakini huwezi ukajua nini ambacho kipo.